Za mchezo zimetamatika. Kama shabiki wa Yanga, mbilinge mbilinge za mchezo, wewe mchezo ulitazama vipi?
Kwanza usinite shabiki wa Yanga, nite mwanachama wa Yanga.
Una kadi?
Sasa wewe sina mbambamba. Yaani mimi mwanachama wa Yanga. Sina mbambamba. Hii hapa.
Sawa, mwanachama wa Yanga, tupe tathmini yako ya mchezo.
Ni ugali na sukari. Ni ugali na sukari.
Ugali na sukari.
Ugali na sukari.
Maana yake nini?
Maana yake hatuangalii biliani wala tu, ila tumekula ugali na sukari.
Kipindi cha kwanza mlionekana kama ni watu ambao mnajitafuta sana, shambulia nyingi, lakini mnakosa kupata goli. Ugumu ule ulitokana na nini?
Ujue siku zote unapokutana na Prison lazima uwasome. Yaani usiende mbambala, usiende kwa pupa. Ukienda kwa pupa itakula kwako. Yaani watu kama hawa inabidi uwasome kwanza. Ukishawasoma afu ndo unajua kwamba unawafungaje. Kwa hiyo sasa yani Prison hawa ni watu ambao tushawazoea. Kwanza kitu kimoja kwamba yani nikiangalia mchezo wao, yani msimu unaokuja wakicheza ligi kuu, nimekaa pale nite mbwa.
Sawa, nikurudisha nyuma kidogo. Msimu uliopita dakika 88 tarehe 4 Disemba, FEISAL Salum aliweza kushinda goli pekee la klabu ya Yanga. Leo ugumu huu baada ya kipindi cha kwanza mbilinge mbilinge nyingi, hujahisi labda kuna mtu amemisi hapa? Hicho kitu hujakiona?
Na imani kwanza ukiangalia kwamba umeshasema tayari tushinda goli moja. Leo tumeshinda goli 4. Kwa hiyo ina maana kwamba sioni utofauti. Yaani ndio tunaona kwamba ndio tuko bora zaidi. Tumeshinda goli 4, ile kipindi tulishinda goli moja. Hauoni kama kwamba sasa hivi tumekuwa mfano kuliko mechi ile? Sasa hivi tumekuwa juu kuliko mechi ile. Yaani kwanza ukimuona Aziz Ki akiwepo uwanjani, yaani sana kama ipo timu nzima uwanjani. Yaani pale tuna, yaani kwamba ujue tumewaonea Prison. Tumecheza wachezaji 24 kwa 11.
Kisoka sio kweli anachokizungumza kwa sababu yani nikizungumzia gemu ya kipindi cha kwanza Yanga walikuwa wanajitafuta sana, si unajua eh? Yani mchezo wao wanacheza walikuwa washakamatwa, si unajua eh? Sasa kidogo wale Prison kidogo kuna sehemu walisheki, ndio ikabidi Yanga watumie hiyo nafasi kutokana na kwamba sasa Yanga walivyoona kuna sehemu wanateleza, ikabidi sasa waongeze nguvu zaidi pale, umeona? Lakini kwa Prison na walivyocheza leo na Yanga, Prison imeonyesha uwezo mkubwa sana na Prison ni timu kubwa. Kwa hiyo ndio maana kocha wa Yanga akaona aweke kikosi kilichofanyaje, kilichoshiba. Asingefanya hivyo, mtani alikuwa anaaibika leo. Hilo la kwanza, mtani alikuwa anaaibika. Alafu na nimrekebishe ndugu yangu hapa kwamba kusema yani Aziz Ki ni sasa na wachezaji 12 uwanjani, ina maana sasa wanamtegemea Aziz Ki kuliko wote. Kwa maana sasa Aziz Ki anaweza kuwa mkubwa kuliko Yanga. Sijui unanielewa eh? Na ulizungumzia swala la FEISAL. FEISAL hata wakicheza mechi zote bado pengo lake linaonekana. Sababu FEISAL ana uwezo binafsi tuseme. Ana uwezo wa kutegemea, yani sehemu yoyote anaweza kuwa na maamuzi ya kufanya jambo la msingi. Kwa hiyo pengo la FEISAL kwa Yanga bado linaonekana mpaka leo. Umeona? Na labda ni kingine nimpongeze mtani kashinda, lakini na kingine ni namlaumu kidogo refa kwa sababu dakika za mwishoni hivi alikuwa anajitahidi kufanyaje kuwabeba. Sababu kuna hata penalti hizo kwa anaziweka ni penalti ambazo kabisa unaona kwa mtu ambaye anaelewa soka sio penalti ambazo ni halali. Sio unaelewa? Kwa mtu ambaye anaijua soka zile sio penalti halali.
Mtani unasemaje ile penalti unazungumza nini?
Ujue kwanza huyu ni rafiki yangu, huwa tunakutana Taifa. Ila kwanza kitu kimoja, ujue TFF wana akili sana. Yaani TFF wana akili. Yaani waliona kwamba yani Simba wakiwapa Prison watatolewa mapema. Kwa hiyo ndio maana akaamua kuwapa kibonde. Ujue akaona kwamba Yanga ni kubwa, kwa hiyo ngoja tuwape hao ambao tuko kwenye ligi. Yaani tuko wote kwenye ligi. Kwa hiyo maana yani Yanga kapewa mkubwa mwenzie. Yaani huwezi ukapewa timu kwamba yani sijui toka mwaka 82 sijui 82 ndio mara ya mwisho kushiriki ligi kuu. Unakuja kukutana afu na kuna tambo unatambia nini kwa mfano?
Eti kwa nini unatamba?
Tunatamba kwa sababu alivyosema TFF ana akili hajakosea. Wale African Sports ni timu zamani ilikuwa ni timu kubwa, si ndio hivyo? Zamani ndio zamani tunaongea kisoka.
Ya zamani.
Zamani nani ilikuwa timu kubwa African Sports. Kwa sasa hivi ili kuinua jina la African Sports wakaona waipe mechi na timu ambayo ina jina kubwa kama Simba. Ndio maana hawajapewa Yanga. Sasa wangepewa Yanga wangewafunga afu bado jina lao lisingekuwa nani. Kwa hiyo ili kukuza michezo tuseme, ndio maana wakaona wale watu wawalete kule.
Sawa, subiri mwananchi. Wanasema siku zote kulikuwa kuna mvutano kati ya Simba na Yanga, nani ambaye anapaswa ajifunze kupitia kwa mwenzake?
Jana Simba kashinda goli 4 na wewe leo umeshinda 4. Umeshaanza kujifunza kupitia kwa mwenzako?
Mimi nachokiomba we mwandishi unisaidie. Wewe ndo unisaidie. Mechi ya jana umeiangalia na ya leo umeiangalia. Wewe ndio umpe tathmini kwamba mechi ya jana na leo je vinafanana?
Bigi huko umeenda mbali.
Tofauti ya mechi ya jana na mechi ya leo ipo wapi?
Ujue hawa wamezoea kuangalia butubutu na ndio maana mechi za Yanga huwa hawakosi kuja kuangalia burudani. Yani ugali sukari. Ndio maana hawakosi kuja kuangalia. Kwa hiyo
Mpira wa leo ni ugali sukari.
ugali sukari. Yaani ugali sukari mlenda pembeni.
Hawajamsikia Zuchu. Mpaka mtu unakuwa unaingia kwenye
Mwandishi, naomba nimueleweshe kitu kimoja. Nataka nimueleweshe kitu kimoja. Mpira uliocheza jana Simba na aliocheza leo Yanga. Kwanza si labda nimsawazishe, sisi ndo marole model wao. Yaani hawa wanatuangalia sisi tunachokifanya na wao ndo wanakifanya. Siku zote wewe jaribu kufuatilia. Kwa maana sisi kama hivi tumeshinda jana 4 na wao wakasema wazitafute 4, umeona? Na kusema mpira uliochezwa jana na leo, kimpira tunazungumzia kimpira, anaongea vitu viwili tofauti. Sisi tumecheza na African Sports, wao wamecheza na Tanzania Prison. Ni Tanzania Prison wako ligi kuu, si ndio hivyo? African Sports wako daraja la kwanza. Kwa hiyo mpira wa jana na leo lazima uwe tofauti, kwa sababu Tanzania Prison wanajulikana kwamba ni timu tafu, timu wanacheza vizuri, umeona, na African Sports ni timu iko daraja la chini. Kwa hiyo lazima kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo watakuwa wanavikosa. Umeona? Ndio maana si mpira wa jana na leo unaona uko una utofauti. Ndio najaribu kumuelewesha kwamba lazima kuwe na utofauti hapo, yani automatically lazima kuwe na utofauti.
Mwananchi, wewe ni kaka, jaribu kumshauri chochote Feisal Salum kwa hiki ambacho kinaendelea.
Cha kwanza angalie maisha yake. Angalie maisha yake kwamba mpira ndo maisha yake. Kwa kama yani hakuna mtu ambaye anamkataa mtoto. Yaani yeye arudi nyumbani. Nyumbani kumenoga.
Shukrani sana.
Amin.
Alhamdulillah, ushindi tulioupata tunashukuru Mungu mpaka dakika tuliofikia. Onyo tunaonywa, hatumtaki aliyoondoka. Anatuambia sisi kwamba sisi alikuwa anakula ugali kwa sukari. Hatuna shida naye, Yanga yetu tumelizika naye. Hatuna shida naye, arudi alikotoka. Hatuna shida Yanga, tumekubaliana naye daima mwiko mbele kwa mbele. Hatumtaki Feisal. Feisal hatumtaki. Wakubwa mnamng'ang'ania Feisal wa nini? Tumekubali na Yanga yetu. Tokea ameondoka Yanga tunashinda, tunakwenda mbele kwa mbele daima mwiko. Hatumtaki Feisal, hatumtaki, atakuja kutuletea uchawi tu.
Kwani nani anayemng'ang'ania mwenzake? Yanga anamng'ang'ania Feisal ama Feisal anang'ang'ania Yanga?
Feisal anaing'ang'ania Yanga, hatumtaki. Hatumtaki Feisal. Aende Simba. Simba anaokota mizoga mikungulu. Hatuna shida kama alivyomchukua Morosani, Morosani karudi Jangwani na wanamdanganya, anasema Azamu ndo wanamchukua. Azamu hawamtaki. Kumbe wao Simba ndo wanamdanganya nani? Feisal. Wachukue Simba wanaokota mizoga kunguru wa baharini.
Feisal ni mchezaji wenu, kawafanyia mengi mazuri. Kitu gani ambacho kinakufanya wewe useme hatumtaki Feisal?
Kuondoka kwake hakuna heshima. Kaondoka kwa kukandia na mpaka anamalizia. Anatuambia kwamba tulikuwa tunampa ugali.